Love ya mothers sometimes huwa ni embarrassing.
Okay, mother yangu walikuwa tunaisemanga, no offense, inakuanga aimless talker. Mother yangu unaweza kuwa na mabeshte zako hapo, yani umerelax, yani nini, akanapita na kuuliza kama umeosha vyombo. Unajua vitu zingine ni chini ya maji, mazofa kucheza chini, yani nini nini, lakini mother atakuuliza tu anything, ama zile nguo zako chafu zilikuwa pale jioni, nini ulitoa? Unajua vitu kama hizo maze, na uko na maboys huko hivyo nje, yani maze. Hizo vitu kidogo zilikuwa embarrassing, man.
Coming up tulikuwa tunaishi Eastlando jo. Alafu unajua tulikuwa watu watatu, si wote tuko chuo. Sasa hiyo design ya kutry ku make ends meet, masa ilikuwa ana hizi ma side hustle jo. Sasa hii business moja alikuwa na duni, alikuwa na make ma queen cake. Alafu ananituma niende niziuze kwa ma shop. Alafu sasa unajua uko adole mazee jo uko. Ni kitu embarrassing, unatembea hapo na paper bag iko na ma queen cake unauliza. Alafu si ati wewe na mwenye duka ati mko na agreement, ni ile nika una hawk mazee jo. Hiyo stuff mazee jo haikukuwa mazee fresh hizo. Alafu tulikuwa pia na dogi fulani imefunga, ilikuwa inaitwa Bintu. Alafu ilikuwa unajua hizo dogi za Eastlando si ati ni ka German Shepherd ama ka Doberman, ni tu dogi fulani koko, yani unaambiwa we take for a walk mazee jo. Na buda alikuwa ana insist jo. Si kitu kayo mazee ni ile tu unapitana na kadem, yani unatembea hivi ka kichwa umeangalia chini.
Mothers wanaweza kuembarrass ukiwa chuo.
Masango alikuwaga mwalimu chuo yetu, unaona? Na chuo yetu ilikuwaga mixed. Unajua sasa, unajua ile harakati uko sensitive, unajua kuna madem, unajua ushajua dem ni nini. Kwa hivyo vitu zingine ukifanyiwa unajua ni embarrassing. Sasa mother since yeye alikuwaga mode hiyo chuo, kuna venye alikuwaga anasahau manze hapa ni chuo, anakamna ile umadha bado analeta chuo. Sasa vitu mimi kwa ananifanyia embarrassing ni nini? Unaweza amka upate huku osha macho poa, ana kama analamba mkono na kutolea tolea vitu kwa macho unashika. Na mademu mko area kila mtu, na ukishadu hivyo na kidogo unasikia group fulani ya watu wamecheka pale. Manze kitu ni embarrassing bana, lakini saa hii mimi na mtoi naona hiyo kitu mtoi wangu akiendanga chuo pia mimi namduyanga hizo hizo vi.
Mothers wanaweza kuembarrass kwa church.
Wa, nakumbuka kuuza ice kwa church. Sasa kwa church unauza ice. So unaimagine kitu hiyo, wasikia pastor huko sawa naimba, church inabamba, wewe unauza tu ice mabop bop. Kuna wasana kama unawauzia, wanakupatia domob, wengine unachanganyikiwa kurudisha change, unapata una mashort, lakini ni mdogo una hustle, unapata.
Mothers wanaweza kuembarrass kwa ma3.
Mnaingia mata alafu anataka hataki ukalie kiti yako. Wewe yaani unataka kuwa mwanaume ukalie kiti yako, lakini yeye ana insist, yeye anataka kusave hiyo do. Juu anajua bado tu mnafaa kurudi kejani jioni. Saa unamkalia tu. Sasa inabidi tu mkalie mbele yao mamadha wote kwa hiyo basi. Hiyo ilikuwa inaniwasha, si ati nini.
Mothers wanaweza kuembarrass kwa party.
Okay, like I remember when we were small, we'd go to parties and everyone is embarrassed to dance, and my mom would make us dance with her. At that point, it'd be embarrassing dancing with your mom, but she wanted everyone to socialize, because we were really, really shy. So when she used to do that, it used to be... And she tell us that you're not having fun. Nyi watoto, niko na watoto wa shamba sana, niko na watoto wa shamba.
Mothers wanaweza kuembarrass na fashion.
Ni kunivisha the same na bro wangu. Ilikuwa kuna vile nikivaa ati tunavaa the same clothes. Tulikuwa tumejaa shamba sana nikati tumetoka kwa photocopy.
My mom, I love her to death, lakini mazee ile story ya kuvalishwa kaunda mazee tulikuwa watoi. All four brothers mazee tunavaa the same na mzae. This one time mazee tulivalishwa kaunda hadi wedding huwezi potea. Ukipotea potea hivyo naambiwa, kijana, watu wako wamepita pale pale kando ya choo. Nyi wote wa kaunda mko pale, nyi wote. Hadi karibu tuitwe the kaundas. Kwa nafanana si wote.
Mothers wanaweza kuembarrass kati ya tao.
Okay, mi naweza penda kubig up madhangu sana mahali popote hapo, na plus nakumbuka memories za kitambo. Kitambo akitupeleka ngatao, anakusimamisha anakuonesha ile ni KICC. Ukosa kuangalia anakustua ile ni KICC, umeona, usipotee, mnaendaenda area are ni Times Tower ile. Sasa watu wanakucheki wanashindwa, ai, kwani form ni gani? Na sasa hiyo unajua anakuonesha ujui. Anyway, big up madhangu sana, nampenda sana.
Mothers wanaweza kuembarrass na food.
So my mom being an old school mom, yani ni wale watu wanataka kuchinjia kuku kwa hao. So ulikuwa unameki unabeba hiyo kuku kutoka mako mpaka kwa hao, unaibeba as in isichinjwe ikiwa Uko ikamikiwa alive. Una imagine yani kuna kademu unachinjia. Alafu umekutana na yeye umebeba kuku na kuku haijachinjwa yani.
I remember there was a day tulikuwa tunaenda Shags and kulikuwa na come together, family come together, and nilikuwa nimeinvite my pals. Saa tulikuwa kwa mat and nikamwambia nibuy smokie hapo ilikuwa inapita. So alibuy, like venye mtoto hufanyiwa, alichukua akauma kwanza, alafu akapatia a friend of mine alikuwa next na mimi, akaniambia, akamwambia, "Hebu patie hiyo masi." Saa alikuwa shauma, ilikuwa inakaa
Lakini hata mother kuembarrass usisahau.
Hiyo kitu alikuwa anaifanya out of love, yani si hakuna kitu ya kuembarrass about. Tukue tunaelewa mama zetu na yeye happy Mother's Day, sawa?
Mom, love you to death. Happy Mother's Day.
Really si such a big deal, si kitu life or death, unajua ita just build your character, ita just grow up. Na say ukisha kwa a man ni vitu una like look back una hata laugh at, lakini at that particular moment mazee ilikuwa stuff mazee una feel as though hey, imekuruin. Lakini yenyewe mamothers unajua who just try their best na their hardest, so hey, big up mamadha wote.
Happy Mother's Day. Hata inafaa kuwa daily.